Kauli ya S2kizzy imemwibua Laizer na kumjibu hivi kwamba nimesikia S2kizzy anasema hakuna msanii hii Bongo kama yeye, anamjua Laizer. Huyu ni jamaa ambaye ameweza kutengeneza nyimbo nyingi zaidi pale WCB Wasafi, lakini anajua namna gani ambavyo anafanya mziki wake, ambapo kwa mjibu wa taarifa zinadai kwamba huyu jamaa Laizer anamjua kweli S2kizzy. Nyimbo zote ambazo anafanya S2kizzy mara nyingi huyu ndo anamalizia, yani namzungumzia mixing and mastering. Sasa nimekuwekea mfano hapo slide ya pili ambayo nyimbo ya Power na ya tatu ni Salama. Laizer sio producer, Laizer sio producer. Na kama jibu ndiyo, kwa nini asimalize kazi mwenyewe mpaka ampate Laizer ndo afanye final na ameanza na kumalizia? Ni yupi ambaye anaweza kufanya vyote hivyo kwa wakati mmoja? Ambapo baada ya S2kizzy kudai kwamba hapa Tanzania hamna producer kama yeye, basi wadau wameweza kuibuka, huku mkongwe Master J akidai kwamba wengi ambao wanajidai producer hapa Tanzania hamna producer, wengi ni mabeat maker, yani ni wale watu ambao wanatengeneza beat tu, lakini hawezi kutengeneza mixing, lakini vile pia mastering. Hata ilivyo sasa kwa S2kizzy, ambaye S2kizzy yeye ni beat maker, lakini amedai kwamba yeye ni producer kwa kuwa nyimbo zake zote ambazo anazitengeneza basi hawezi kuzimix wala kuzifanyia mastering, ila anayeweza ni Laizer, ambapo Laizer kabla ya wimbo wote unatoka WCB Wasafi au unaotengenezwa na Diamond Platnumz, hata uwe umetengenezwa na producer gani duniani, basi mixing pamoja na mastering lazima asifanye yeye. Hivyo kauli ya S2kizzy kwamba hakuna producer hapa Tanzania ni kauli ambayo sio kweli, kwa kuwa Laizer amemzidi kwa vitu vingi. Kwanza yeye anatengeneza tu beat, yani kwa kifupi ni beat maker, lakini Laizer yeye anatengeneza beat, lakini anafanya mixing, lakini pia anafanya mastering. Na hapo ameweka tu mifano ambayo nyimbo nyingi ambazo zinatengenezwa na S2kizzy, mwishoni pale unakutana na neno ambalo linajulikana kama Kamix Laizer, yani kwamba yeye katengeneza biti lakini Laizer kaenda kuimix na kuifanyia mastering. Hivyo yeye kama S2kizzy uproducer wake sio wa kwa ajili ya kufanyia mixing wala mastering, ila yeye anatengeneza tu beat, yani ni beat maker.